Nikawaandikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwaeleza kwamba mimi nilipeleka fomu zangu zote, msimamizi kafanya hujuma, na hata rufaa yangu ikishinda, na hata nikishinda uchaguzi na wasiwasi na msimamizi huyu kama atatangaza, lakini nipo naendelea kupambana na tume wamerudisha majibu, na wamerudisha majibu toka tarehe 9, lakini wakabania sisi. Baada ya kupata fununu tukafanya pilika pilika, tarehe 18 wanatuambia kweli barua yenu ipo hapa. Ulikuwa ukisimama hapo msururu wa watu wanaotoka Mazava, na mwisho wa mwezi kama leo huu tayari hela ziko mfukoni, kimefungwa. Tunategemea nini? Viwanda vyote vinafungwa, biashara hamna, maduka yanafungwa. Ndugu zangu, ni hamna habari, lakini ukienda mbele huko makampuni chungu zima yanafungwa kwa sababu kodi zimekuwa sio rafiki. Tunahitaji kuwa na mbunge atakayekwenda kuzungumza, sababu nikiwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwenda kujadili mambo ya nchi, sio kujadili mambo ya Morogoro peke yake.
Kwa hiyo tukiikimbia siasa tunakimbia maisha yetu. Ukifanya ushabiki kwenye siasa unafanya ushabiki na maisha yako wewe na kizazi chako. Hatuji hapa kushindana ukubwa wa sauti, tunakuja hapa kufikisha hoja za msingi, sera za chama chetu na haki sawa na furaha kwa watu wote. Tunakuja kuelezea uhalisia wa Tanzania ilipotoka, ilipo na inapokwenda. Kwa hiyo maamuzi tarehe 28, chama cha wananchi CUF, kuanzia nafasi ya diwani, diwani wetu akirudi, mbunge na rais, msifanye maamuzi ya kubahatisha. Nenda nyumbani, kaa tafakari na familia yako. Kama mwana CCM baki na kadi yako, hatutaki kadi yako turudishie. Kama Chadema wewe baki na kadi yako, sikiliza maneno tunayoongea, fanya maamuzi ya msingi tarehe 28.